Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anazuru
Habari zenu jamani? Salama. Wazima kabisa? Wazima. Sasa kama kawaida yenu mjumbe msomi, mimi ndo msomi peke yake, intelligent. Nimekuja na jambo jipya. Na jambo lenyewe ni hivi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameleta ofa maalum ya Mtanzania mmoja kutoka kwenda kushindana na nchi zingine. Najua watu hamjanielewa vizuri hapo, lakini tunakwenda kwenye pointi. Ni kwamba kuna mashindano yanaanzishwa katika eneo letu, au niseme kijijini kwetu, au tuseme mjini. Maana ukiangalia nyumba za kule kumechangamka, ukija huku bondeni kama hivyo unavyoona manyasi kibao. Kwa hiyo ni mjini, mjini kijijini, si ndio eh? Kwa hiyo kuna mapambano yanaletwa. Mapambano yenyewe ni ya ngumi. Si tunaelewana? Mnaona gloves hizi? Hizi gloves hizi ni kwa ajili ya mapambano ya ngumi. Mapambano hayo yatapambaniwa hapa hapa eneo letu. Tutapanga watu kwa utaratibu, mtapigana, mtapigana, mtapigana mpaka atapatikana mshindi mmoja, anasafirishwa na kwenda bara la Ulaya kwenda kupigana kimataifa na nchi zingine zingine, Brazil, si Mexico, si Egypt, si wapi, kama vile unavyoona kombe la dunia. Si tunaelewana? Hilo ni jambo ambalo amelifanya Mheshimiwa Rais. Tumpige makofi kidogo. Na pale kutakuwa na kiingilio, watu watakuwepo na hata wasipokuwepo, kwa sababu si ndio kwanza pambano linaanza jipya. Kwa sababu unajua jambo likiwa jipya linakuwa lina mambo mapya. Baadaye watu wakishajua jua na tutakapobandika na matangazo na kuposti posti, nadhani watu watajazana, lakini pambano lipo. Sisi tumeelewana eh? Kikubwa kinachohitajika hapo ushirikiano wenu wana kijiji. Nawapenda sana. Kuna mwenye swali?
Mimi na swali mjumbe. Nilikuwa nauliza mazoezi tutafanyia wapi?
Mazoezi mimi kwa ushauri wangu, kwa sababu pale ni kama kutoka kwenye mtihani, na kusema mazoezi ufanye na mwenzako, maanake atakusoma, atakujua, huku kumbe staili yako kupigana ni hii, itakuwa ni rahisi kukufanya nini, kukuattack. Sasa ili mtu asikuattack, unachotakiwa kukifanya wewe ufanye mazoezi peke yako. Kwa hiyo mimi nikushauri wewe na wengine wote wanaosikiliza, kila mmoja afanye mazoezi peke yake. Tukifika pale ni kuonyeshana maujuzi tu. Kuna mwingine ana swali?
Mimi hapa nina swali mjumbe. Je, nilikuwa nauliza huo uwanja utakuwa maeneo gani? Maana hapa kwetu hamna hata uwanja.
Yaani wewe bwana, maswali yako. Hivyo eneo lolote sisi tunakosa kiwanja? Hata hapo kwenye manyasi tukiakatakata hapa tukosi kiwanja. Lakini mimi ushauri wangu nimepiga hesabu nimeona pale nyumbani kwako wewe pale. Si kuna kiwanja kikubwa pale? Tufanyie pale pale. Na kwa sababu lile eneo limechangamka, lina watu wengi. Ushaelewa? Na kuna watu wanauzauza labda biashara zao, kwa hiyo mambo yataenda vizuri. Kuna mwingine ana swali?
Mjumbe, mimi na swali. Hilo pambano linaanza lini? Manake nina hamu ya kumkanda mtu.
Hilo pambano sasa. Izibaki siku hizi. Yaani maana yenyewe mazoezi ni siku hizi mbili mfanye. Siku inayofuata ya tatu ni kazi kazi, ni kupigana ngumi pale. Na kutakuwa na kila grade, kila umri. Kutakuwa na watoto, kuna wakubwa, kuna wazee. Kwa pambano lile ni kumpata tu mshindi mmoja. Kwa hiyo pambano ni kesho kutwa. Kwa hiyo kama una mori, umori wako uwe hivyo hivyo, usishuke mpaka siku ya pambano. So unafika siku ya pambano unavishwa gloves, unaanza, oh, mimi sijui na mtoto. Kila mtu kaja pale ana mtoto. Mimi mwenyewe nitapigana unavyoniona. Mimi mwenyewe nitaingia ulingoni.
Mimi nilikuwa nauliza tena kwa mida saa ngapi?
Muda mimi cha kushauri bwana, kutokana na mazingira yenyewe hapa yalivyo, muda bora iwe jioni. Kwa Kwa sababu kuna mtu atapigwa ngumi pale asubuhi atasema hajanywa chai. Hicho kitu hatukitaki. Kunywa chai kabisa, chakula cha mchana kula kabisa. Ukija pale wewe umeshiba. Ukipigwa mkono mkono kweli, afe kipa afe beki. Si tunaelewana? Hizo ngumi zitakuwa mchanganyiko, inategemea na vile katika makundi mzunguko. Hadi mwanamke na mwanaume zinachapwa. Ili mradi apatikane mshindi. Swali la mwisho. Hapo brother unasemaje?
Mimi bwana nilikuwa na swali, na swali langu kuhusu marefa. Hivi marefa atatoka hapa hapa ndani au atatoka nje? Maana pambano ile inaonekana kama la moto sana mjumbe.
Unauliza refa? Vijana wote walio hapa mtaani hatuwezi kukosa refa. Refa lile hata wenyewe tutakaa marefa lile mradi apatikane mshindi. Sisi tunaelewa na mdogo wangu. Yaani lazima apatikane mshindi. Refa lile yani nitakata mimi. Ila sasa utakapoondoka sasa huko umeshakwenda huko umefanikiwa huko umeenda bara la Ulaya. Huko ndo nakutana na marefa hawamjui mtu. Hawamjui nani, hajui cha nini, hajui cha nani. Kwa hiyo utakuwa serious, utajua mwenyewe. Umeharibu utajua mwenyewe. Ila hapo ukirudi rudi na kombe. Nadhani tumesikilizana, tumeelewana. Ngumi zitakuwa kesho kutwa. Siku hizi mbili ikivuka tu ndo tunaanza ngumi saa 10 jioni. Matangazo kote tutabandika. Kote mimi nitapita kutangaza. Kwa hiyo mjitahidi mfike. Gloves hizi zipo kwa ajili yenu. Nawapenda wote. Nadhani kikao kimeishia hapo.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka.
Moja, mbili, tatu. Mabibi na mabwana, naomba nichukue nafasi hii kumtangaza mshindi katika pambano letu hili. Na katika pambano hili tulikuwa na black corner and blue corners. Kwa sasa mshindi wa pambano letu hili ni black corners.
Big up sana, big up sana mdogo wangu. Big up sana mdogo wangu. Sawa? Eh bwana jamani, nadhani mmeona, wenyewe mmeona. Huyu ndio mshindi, sawa eh? Kwa kwenye raundi hii mshindi
Black corner.
Sasa hivi tukapumzike. Linakuja pambano jingine linalofuata, litakuwa ni surprise, pambano kubwa sana. Nashukuru sana.
Asanteni sana.
Haya.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, cheo sio leseni ya dhuluma. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, huu sio uongozi, huu ni uhuni wa cheo. Kesi zikija anapindisha sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni.